Nilichokiona Leremeta ni maendeleo, ingawa kuna uzembe fulani huo tutaurekebisha, lakini angalau tumekuta jengo limejengwa. Hivi mkurugenzi, mnashindwa nini kuja hapa kuleta wahudumu? Haiwezekani, hatutendi haki kwa hao watu. Na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan sio tu kwamba katoa hela za kujenga jengo, mpaka dawa na vifaa vimeletwa. Haiwezekani. Sikiliza dokta, unabaki hapa ndio akili itaingia. Sema lini mhudumu atakuwa hapa?
Mkuu, naomba tuchukue wiki 2 kwa ajili ya logistics ya kuleta.
Sasa mimi nakuelekeza wewe ndio mhudumu wa hapa kuanzia leo, sawa? Si mlikuja na wahudumu mkarudi nao kwenye magari. Tarehe 8 ya mwezi wa 12 nitakuja mwenyewe hapa nikute masinki yote yale yametengenezwa, maji yameingizwa ndani ya zahanati, umeme umeingia ndani ya zahanati kila sehemu, jengo hili limepakwa rangi upya, gata zote nikute gata zote tarehe 8, nikute tiles zimemalizwa, nikute kule kwenye maabara pamewekwa vizuri na tiles.
Maana tunaona hapa sasa hivi hata wasasi hawaendi, hata tumeomba, tumeomba sasa hata tupate daktari wa muda wakati nyumba inamalizika. Maana wiki iliyopita mvua imenyesha ile kidogo iliyokuta hapa, wasasi wameshindwa kuvuka pale. Kwa hiyo hata kabla nyumba haijamalizika, hata tukiomba hata tupate hata mhudumu hata ya siku chache, ili isubiri ile tarehe 8 uje fungue, tupate wahudumia hata wananchi hapa.
Tunafurahia sana kwa kweli tupate madaktari kwa sababu hapa jengo la zahanati amekaa muda mrefu bila daktari na madawa yuko, lakini daktari hatujapata. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akija kusema ataleta, tunashukuru sana. Huduma ya afya tunapata huku Donyo, kule kijiji kingine ambayo yuko kule, na kipindi ya mvua kama sasa hivi maji yanaingia hii mbugani anajaa. Sasa sisi hatutoki hapa, hata sokoni hatupati.
Alitamka ni ukweli, kwa sababu yeye ndiye alifanya uzembe, kutowajibika kama kiongozi, na hapo atabaki ili aweze kuwajibika na kuwashauri wenzake waweze kuja kutoa msaada.